Hivi sisi wanawake tukikaa kwa makundi yetu tusizungumzie mambo yetu ya ndoa? Nyinyi wanaume mkikaa kwenye makundi yenu msizungumzie mambo ya ndoa, kisa na maana mwasema huwezi jua ni ushauri gani atakupatia, ama ana raha na wewe ama hana raha na wewe.
Asante sana kwa swali hilo. Mimi ningeomba nikwambie ya kwamba inafaa binadamu, Mungu alikupatia akili ya kujua ya kwamba huyu ni mtu aina gani.
Tuwapime.
Hata kabla mpate kopo la uji na yeye katika ile mazungumzo kumchokora chokora hivi, inafaa ujue kwamba huyu ni mtu aina gani. Kuwa na akili ya kuchunga vitu kama kichungi, ambapo yale maneno anakuambia ushajua kwamba huyu nimemweka mahali fulani. Huyu ni yule ambaye nikimwambia nililala njaa atanichekelea. Yeye atakuwa wa kwanza kwenda hata katika vyombo vya habari kunitangaza.
Baraza kwenda tangaza.
Kwa hiyo ni akili yako kuchagua natembea na nani. Ni akili yako kuchagua ya kwamba hapa kwetu nilikozaliwa najua kwamba huyu si ndugu peke yake, ili hali ni rafiki. Sio wote ambao mnaitana ndugu ndugu ya kwamba ni wazuri. Kumbuka kwamba katika kitabu cha dini Yesu aliuzwa na mfuasi wake ambaye alikuwa rafiki wake wa kindakindaki. Kwa hiyo hata ndugu yako mzaliwa na wewe anaweza kakuloga. Unajua ulogi unaanza wapi? Ulogi unaanza kwa roho. Wakati ambapo unaonea mtu chuki na fitina, ambapo unaona kwamba tumezaliwa na yeye, yeye amefanikiwa, amenunua gari, mimi sijanunua. Ile kumaka tuna kukuangalia hivi, hujui katika roho yake anakuambia nini, nasema kwamba huyu jamani amenunua gari ndugu yangu huyu. Hiyo neno peke yake, usiposema kitu wewe uende utolee Mungu sadaka peke yake itakuweza wewe, itakuleta hapa. Kwa hiyo kuna marafiki aina hao, unaona wana uhasidi ndani yao.
Mahasidi.
Kwa hiyo wakati mko kwa kikundi, sio vibaya kuwa na marafiki.
Lakini
Maanake Mswahili anasema kwamba binadamu sio kisiwa ajisimamie mwenyewe.
Eh, kabisa.
Unaona?
Mm.
Pale katika marafiki chagua, natembea na kina nani, naongea na kina nani, tunaenda wapi na kina nani. Sio kila kitu umeambiwa wewe ni kama kondoo unafuata. Kwa sababu wengine watakuelekeza kwa moto, kisha baadaye anasema kwamba oh, mimi kuna wanaume wengi kama sasa mimi na babu, naambia babu mimi mke wangu asilete mchezo kwa nyumba, mimi ndio kusema, mimi ndio kung'orota, akicheza nampiga konzi.
Kwenye anaki amwambia mng'oe.
Na huku nikifika kwangu mimi na mkia nimeukunja, mama unataka nini, mama na nini. Kuna marafiki aina hao, hata kuelekeza vizuri, hata kuelimisha. Yeye kazi yake kuona kwamba kwako kumeporomoka, umerudi nyuma, alafu yeye anaendelea vizuri, anafurahia. Kwa hiyo ni wewe na akili yako kuchagua, natembea na nani, naongea na nani, na nani naweka katika kifua changu. Kwa hiyo mwanaume lazima unakaba mambo, utui.